Ni klabu ya mpira na mpira nimetoka kumaliza hapa, una matokeo matatu. Hii ni ligi ambayo inachezwa, ina timu 16, tunacheza mechi 30. Tunachohitaji kila mechi tupate matokeo. Tumecheza mechi kama 10 na tulizobakiza ni chache kuliko tulizocheza. Tumepoteza mchezo mmoja. Imani yetu na matarajio yetu, Simba bado tuko katika kupambania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ila mwenendo wa ligi ya Tanzania unavyoenda haturidhishwi nao. Tuzungumze ukweli. Ligi hii kuna watu wamesajili, timu zimesajili wachezaji wa kwenda kucheza mpira ili timu ziweze kupata matokeo kwa uhalali. Kuna watu wanaharibu hii ligi.
Wapi tena?
Ligi yetu haina thamani leo. Ligi tunaambiwa namba 6, lakini thamani yake haiko kwenye namba 6. Kuna mechi unaziona kabisa hawa wamepanga kufanya matokeo haya. Hairidhishi.
Kuna mechi zinapangwa.
Na kila mtu anajua. Kuna timu zinapanga kabisa kwamba leo huyu atashinda. Kuna kaklipu kanatembea kakocha ambaye juzi Mbeya City wamefungwa 4 4 si 7 6. Wakati uko timu fulani anamwambia mchezaji wake mechi inaendelea, wewe cheza, utaki hela. Hela na kwenye mpira inakuja na nini? Mechi inachezwa. Inakujaje hiyo hela? Ina maana anapenyezewa rupia nje ya bonus, inaahidiwa nje wa kabla mechi kwamba mtapewa kiasi fulani. Kwa nini kocha aseme?
Lakini si anamkumbusha kwamba kuna bonus tukishinda?
Hakuna, hiyo ni mauziano baina ya na ya. Ndio maana hata kuna mechi zinapochezwa wachezaji wengine wanawekwa nje ili timu fulani ipate udhaifu. Ndio maana hata mechi zinazochezwa baadhi ya timu watu hawafanyi marking zilizokuwa bora. Sisi tunataka mpira uchezwe. Ndio maana mimi nawaambia viongozi wa Simba na wachezaji wa klabu ya Simba, wakicheza na timu yoyote wakikamiwa, wao wafurahi kukamiwa. Sisi sio klabu ya rede, si klabu ya football ya mpira wa miguu. Mpira wa miguu huwezi kupata matokeo kama unacheza na shangazi yako.
Shabani, kama una ushahidi au kama kuna mechi ambazo unazijua, tuweke wazi ni mechi ipi ambayo wewe uliiona ukasema hapa hakuna mpira wa halali?
Wewe una akili timamu?
Ndio.
Watanzania wote wana akili timamu. Kinachofanyika hadharani ni kiko wazi. Shehe, ukimwibia mtu simu watu wakakuona, hata ukiitupa watu wanakuona wewe mwizi. Si umeelewa? Na kuna sehemu ukienda mtu mwingine akiibiwa watu wakikuona wewe uliomwibia mwanzo mtu anajua wewe mwizi. Kuna watu wanapanga matokeo katika hii ligi na hivyo vitu viko wazi.
Sio ubora wa timu.
Hakuna ubora wa timu hivyo. Shehe, timu wanayocheza nayo ikibanwa matokeo yao magumu na wanapata shida. Wakifanya mipango wanaenda kupata matokeo. Mimi nataka nikuulize swali moja. TMA na Mbeya City timu bora ipi?
Mbeya City kwa sababu inashiriki ligi kuu.
TMA wamecheza na Nyuma Mwiko hatua ya robo final ya 16 ya kufika robo. Wachezaji wote wanaosifia wa Nyuma Mwiko walikuwepo, kasoro Diarra ambaye kafungiwa. Kilichotokea
ushindi wa goli moja.
Hiyo ndio football tunayotaka sisi. Ndio football tunaitaka sisi. Sisi tumecheza na TRA, tumeenda sare. Kuna mtu alilalamika. Tulisema waamuzi kuna vitu walikosea, lakini tulijua TRA na wenyewe ni bora. Mechi ya TRA na Nyuma Mwiko, kuna mchezaji leo wanamnadi kwa kumrudisha tena kwenye fomu, wanasema Okello ni bora. TRA na Nyuma Mwiko, Okello ndani hawajapiga shuti golini hata moja. Huu ni msiba kwenye mpira. Tuzungumzie mpira, tuzungumzie maisha ya kawaida. Kama kuna mtu anakupa riski ya kuishi na watoto wako ili umnadi au unadi kitu fulani, huo ni unafiki. Tuache, tutengeneze mpira. Ndio maana miaka 4 yetu tulifanyikiwa kwenye mpira kwa sababu ya tulikuwa tunachukua ubingwa wa ndani kihaki, tukienda nje tunatenda haki kwa sababu ndani tumetenda haki. Kwenye miaka 4 yetu hatujawahi makundi, hatujaishia makundi sisi mara mbili mfululizo. Tumecheza robo mpaka wao wanafiki hao ambao hawajielewi walituita sisi mwaka robo. Wao kuipata robo tu kwao imekuwa shughuli. Unajua kwa nini?
Tuambie.
Waache kutengeneza mipango ya nje ya mpira. Tuzungumze mpira. Unaona watu wanaoacha majukumu yao. Unaona Watanzania wanaenda mipirani, wanapenda mipira ndio maana wanaenda mipirani. Leo kodi ya nchi hii Mheshimiwa Rais amepitisha bajeti ya kujengwa viwanja vya mpira wa miguu au mpira wa rede.
Mpira wa miguu.
Kwa sababu ya mpira wa miguu. Kwa nini watu wanatengeneza mipango kwa sababu ya manufaa yao binafsi? Wanataka ubunge, wanataka uongozi katika nchi. Wanakubali wapange mipango ili ligi iharibike, mtu kesho achaguliwe kwenye ubunge. Wanaharibu mpira wetu. Tunapozungumzia mpira tuwe serious kuzungumzia mpira. Kama huyo kiongozi wewe anakupa riski, ishi naye akupe riski. Kuna kazi nyingi za kufanya kwa huyo kiongozi. Ana nyumbani kwake kupiga viatu shoshaini, ana nyumbani kwake kala chukua vyombo kaoshe, ana nyumbani kwake msifie, mfunge tai, atakupa riziki.
Sio kwenye mpira.
Ila sio tuharibie mpira. Football ya Tanzania inaharibika. Bro, mimi nikwambie kitu. Watakayechukia, najua watu wapo watachukia, wachukie. Tuzungumze uhalisia wa kimpira. Mpira wa Tanzania unaharibika. Mechi yao dhidi ya Singida Black Star mwaka jana, wachezaji 9 kikosi cha kwanza Singida Black Star wamekaa jukwaani wazima.
Wapumzisha.
Mshambuliaji kawa fullback namba 2. Juzi mechi ya Mbeya City ndo tunakuja kujua masiri leo. Wachezaji 7 wa Mbeya City wale typically, hatukatai Mbeya City kufungwa. Tuone mpira, hata ukifungwa goli 7 mpira ukichezwa watu wanalizika. Simba tumemfunga Horoya goli 7. Dunia haikuridhika. Football imepigwa. Football imepigwa. Simba amecheza vizuri, Horoya amejichanganya, tumepiga goli 6. Tumeridhika. Kwa nini watu wanatuharibia mpira wetu? Kwa hiyo mimi niseme viongozi wa mipira wa vilabu wasitake umaarufu wa kugombea uongozi kwenye nchi hii, wawe wabunge au mawaziri, kwa sababu ya kutumia njia ya kwenye mipira wanaharibu mpira.
Shabani, wanasema si Yanga tu akipata matokeo mazuri ndipo ambapo watu huinuka na kusema kwamba wanaharibu ligi, wanaharibu ligi. Lakini nyinyi mkipata matokeo mazuri hamuharibu ligi. Shida inakuwa wapi hapa?
Wana mechi nyingi wameshinda, ushakusikia watu wakisema mechi za ovyo lazima tuseme. Hatuwezi kunyamaza kimya kwa sababu wao wamepata eti sisi tusiseme. Mechi za ovyo wakifanya lazima tuseme. Umeelewa? Ukivunja sheria ya nchi lazima uadhibiwe. Usiseme kwa sababu mimi kiongozi. Kuna mawaziri wamekaa lock up, kuna wabunge wamekaa lock up, kuna marais wa nchi zingine wako ndani. Uongo? Wakivunja sheria lazima tuseme, hatukatai wao kushinda. Kwani sisi hatujawahi kushinda goli 6? Wao hawajawahi kushinda goli 7. Kuna mechi za goli 7 zingine sisi tushalalamika. Tuone watu wakicheza. Kilio chetu tuone watu wakipambana hiyo mechi. Watu hawachezi, wachezaji wale wa kikosi cha kwanza wanasajiliwa kwa dunia hii. Kwenye mpira hamna timu ambayo haina kikosi cha kwanza. Hakuna. Lakini mechi inapofika na wao watu wanabadilisha vice versa. Wale wa benchi ndio wanaanza, wale wanaoanza wanavaa nguo za nyumbani. Wewe unaelewa nini?
Kuna namna kama kuna mambo yanafanyika.
Na ndio maana sisi tunalalamika. Hatulalamiki wao. Si wamesema wanabeba ubingwa miaka 10. Sio 10, wabebe 50. Kwa staili ile, wallahi nazungumza kutoka moyoni, wallahi Mwenyezi Mungu anisikie hiki kilio changu au kilio cha wana Simba. Kwa staili ile tunawaambia viongozi wa Simba, kama tumesajili timu mzuri, kama wachezaji wetu wanaishi kwenye mazingira mazuri, kama Steven Barker na benchi lake la ufundi liko vizuri, kama timu yetu imetengenezwa kwenye mazingira mazuri, wasinunue mechi yoyote, bora wabebe ubingwa miaka 50. Hatuna utoto huo sisi. Mpira uchezwe. Ndio maana hata timu zinazocheza hawezi kumpa Libasa Gei mshahara mkubwa na hela kubwa kumsajili, alafu beki wa timu ya Mbeya City umpe hela ili Libasa apate urahisi wa kupita. We utakuwa mwehu. Leo huwezi kusajili Elie Mpanzu kwa bilioni 1 umpe beki wa Mtibwa hela ili Mpanzu apite kiurahisi. Huo ni uchizi. Tunahitaji football ichezwe. Sisi tunajua mechi zetu, kila Mtanzania anahitaji kuziangalia, zina radha kuanzia mabanda umiza mpaka uwanjani. Na kwa mfano mechi zao wao wenyewe wanajua kabisa mechi za mipango, wao wenyewe uwanjani hawaendi labda bure. Simba hata ikipoteza matokeo, mashabiki wa Simba viwanjani hawajai, kwa sababu wanajua inapigwa football ya uhalali. Huo ndo mpira.
Waache ushamba, waache mambo ya kitoto, wazungumzie mpira. Kama umesajili wachezaji bora, waache watu wacheze, waoneshe uwezo. Wachezaji wao wengi ndio maana hawasongi mbele.
Sababu hiyo
Mchezaji wao gani ambaye umemwona katoka hapa wa thamani? Labda mwenyewe afosi, ajitahidi atoke. Azizi kafosi, Mayele Fisto kafosi. Mwingine nani ambao ulimuona wewe bora na pale kwao katoka? Umemuona yupo? Wamemzuia Clement hapa. Leo wanamsifia Tanzania, mwisho wa siku maisha yake yanaharibika. Wakina Ngasa hapa wamecheza kwa mafanikio hapa Tanzania, wamewazuia, mwisho wa siku hapa wanazurura mjini na wamestaafu mpira. Vitu vingi vya ovyo wanafanya hawa watu. Hawa ndo wanaua mpira wa Tanzania. Na bila kuangaliwa kwa jicho la tatu. Bila kuangaliwa kwa jicho la tatu. Kwa sababu kuna watu wao waliowapandikiza waseme kwa maisha yao binafsi. Mpira hawa ndo wanaenda kudidimiza. Miaka yao ya utawala wao. Si wametawala miaka 4 na wanasema nabeba miaka 10. Ligi yetu itatoka nafasi ya 6 itakuwa nafasi ya 30. Tuombe uhai Mwenyezi Mungu atupe.
Ikitokea Simba haijawa bora.
Kama Simba haiwezi kuwa bora na mpira hutendewi haki, ligi itashuka mpaka namba 30.
Lakini juzi baada ya draw jana, baada ya draw kutangazwa, Simba kupangiwa TRA, msemaji wa Yanga Ally Kamwe amesema kuna namna baina yenu nyinyi na TRA kama ambavyo nyinyi mnawasema wao. Kuna lolote ambalo unahisi lina ukweli kutokana na hii kauli ambayo ilizungumzwa?
Watanzania wana akili nyingi sana. Hali ni mchanga sana, afu mdogo sana. Maisha tu ndio amemtandika mpaka kwa vile anajifanya yeye mkubwa kuliko hata maisha yake aliyokuwa nayo. Mimi nikwambie kitu. Watanzania ndio maana nimekuuliza wewe una akili timamu na Watanzania wote wana akili timamu. Mechi za TRA na Simba zinakuwaje?